Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin wa sallimu tasliman. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka mupo salama nyote ambao kimsingi kwa sasa tunasikilizana vyema na tumekutana tena kwa wasaa mwingine na rahma za Allah tabaraka wa taala katika mwendelezo wa darsa zetu mbalimbali kunako siku hii leo. Leo ni siku gani? Siku ya Jumamosi, siku adhimu na ya kipekee, tarehe 12 Rabiu Thani mwaka 1447 Hijri, sawa na tarehe 4 mwezi Oktoba mwaka 2025 Miladia. Karibu sana, ukaribie tuweze kuwa pamoja na insha Allahu taala leo biidhnillahi subhanahu wa taala tutaendelea na somo letu la kitabu cha Al-Arbauna An-Nawawi. Kitabu hiki ambacho kimsingi tunajifunza hadithi mbalimbali zenye mafundisho mengi mazuri ya msingi, na nikusihi tu kwa wewe ambaye pengine hukufuatilia darsa za nyuma na unasikiliza darsa hili la siku ya leo, nikusihi ni vizuri sana ukarudi kwenda kusikiliza darsa lililopita nyuma ili uweze kufahamu, lakini sio kufahamu peke yake, kuweza kujua, kuelewa kitu gani ambacho kimeweza kuzungumzwa katika darsa zilizopita huko nyuma. Unaweza ukaenda pia upande wa playlist, unaweza ukaikuta hadithi kuanzia ya kama sikosei 21. Utapata fursa hiyo ya kuweza kufuatilia na kujua kile ambacho kimeweza kuzungumzwa siku kadhaa za nyuma katika darsa lililopita biaunillahi tabaraka wa taala. Nikuombe pia usiache kusubscribe account yetu ili uwe wa kwanza kuweza kupata video ama maudhui za darsa zetu mbalimbali. Utakuwa nami, jina langu naitwa Ustadhi Abu Mahiri Mmelekwa, na leo insha Allahu taala tutakwenda kuanzia hadithi ya 30, hadithi ya 31 baada ya last week ama darasa za nyuma zilizopita kuweza kuishia hadithi ya 30. Basi insha Allahu taala leo biidhnillahi subhanahu wa taala tutaanzia hadithi ya 31 kuelekea mpaka hadithi ya 34 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, nami nipate nafasi sasa ya kuweza kushare skrini yangu ili kiweze kuonekana kile ambacho tunachokwenda kukisoma kwa siku hii ya leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Subscribe account hii upate mengi mazuri yenye kumridhisha Allahu subhanahu wa ta'ala. Haya, hadithi ya 31. Hadithi ya 31, hadithi ya 31. Haya, wacha tuweke vitu vizuri hapa. Hadithi ya 31. Tamam. Haya, hii ni hadithi kuhusu azahadu wa thamaratuhu, hadithi kuhusu uzuhudi, yani kuipa dunia, kuipa kinyongo dunia na yale mazuri ambayo yanapatikana katika hiyo dunia. Tamam. Hadithi kutoka kwa Abi Abbas, an Abil Abbas Sahli bin Sa'di As-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu, radiyallahu ta'ala anhu qal jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama faqal ya Rasul Allah dullani ala amalin, dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allahu wa ahabbani nnasu. Faqal izhad fi dunya yuhibbaka Allahu wazhad fima inda nnas yuhibbaka nasu. Hadithu hasanun rawahu Ibn Maja wa ghayruhu bi asanidan hasana. Tayib. Hadithi ya 31 kutoka kwa Abi Abbasi Sahli bin Saadi As-Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Qal, amesema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, akasema ya Rasulallah, ewe Rasulullah, dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani llah wa ahabbani nnas, niambie mimi amali ambayo naweza nikaifanya, ahabbani llah, watanipenda watu kupitia hiyo amali. I mean, ahabbani llah, atanipenda Allah subhanahu wa ta'ala, atanipenda Allah tabaraka wa ta'ala nikiifanya hiyo amal. Wa ahabbani nnas, pia na watu watanipenda. Faqala, akasema izhad fi dunya yuhibbaka Allah. Sawa sawa, ipe kinyongo dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda. Izhad fi dunya, ipe kinyongo dunia, ama ipuuze dunia, ama ipe mgongo dunia. Tafsiri zote zinaingia, eh? Ipuuze dunia, au unaweza ukasema ipe kinyongo dunia, au unaweza ukasema sawa sawa, eh? Ipuuze, ipe mgongo, sawa sawa, eh? Ipe kinyongo dunia. Zote hizo tafsiri zinaingia. Kwa hiyo izhad fi dunya, ipe mgongo dunia, yuhibbaka Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda. Ipuuze dunia, usiipe kipaumbele. Wewe ukawa basi unapambana kweli kweli, huna hata muda wa kusoma wewe, huna muda hata wa kuswali, wewe unapambana. Kwa hilo ukifanya hivyo Allah hatakupenda. Lakini ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala akupende, izhad fi dunya, ipe mgongo dunia, yuhibbaka Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda. Wazhad fi ma inda nnasi yuhibbaka nnas, wazhad fi ma inda nnas, sawa sawa. Na ipe kinyongo ama vipe kinyongo vile vitu vya watu, Vile ambavyo walivyokuwa navyo watu, sawa sawa, eh? Yuhibbaka nnas, watu pia watakupenda. Naeleweka vizuri eh? Ipe mgongo dunia, ipuuze dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda. Lakini ukitaka watu wakupende pia, wazhad fima inda nas, na vipuuze vile ambavyo watu walivyokuwa navyo, sawa sawa eh? Yuhibbaka nnas, watu watakupenda. Kwa maana kwamba hapa hadithi hii tunafundishwa kwamba tusiwe na ni wenye tamaa. Hadithi imeishia hapo eh? Tusiwe wenye tamaa juu ya vitu vya watu. Umeona kitu cha mtu, niazime kidogo, nipige raundi kidogo, nipige misele. Gari ya mtu nataka upigie misele, si ya kwako, watu hawatakupenda. Usiwaombeombe watu sana. Umeona kitu kidogo, niazime basi kiatu chako na mimi niende Mombasa. Na niazime kiatu chako na mimi niende Dar es Salaam, naenda Dar es Salaam niazime begi lako. Watu watakuchukia. Watu hawapendi kuombwaombwa. Na mimi ngoja niwape siri moja ya maisha ndugu zangu katika imani. Yaani ukitaka kupendwa na watu, usiwatengenezee hali ya kwamba watu wakahisi kuchokwa na wewe. Watu watakuchukia mapema sana. Ukiwa na tamaa, watu watakuchukia sana. Kiasi kwamba inafikia hatua mtu hata ukimtumia message anasema ehe, huyu anaomba hela huyu. Huyu hii message yake, mtu anaisomea message pale pale juu, assalamu alaikum dada, vipi hali, salama. Kabla hujaijibu ile message tayari mtu ashajua, huyu hapa nikitoka bila kuombwa hela hapa sijui. Si inaeleweka vizuri eh? Yaani tengeneza mazingira kwamba jitengenezee status. Jitengenezee status. Jitengenezee hali ya uthamani, watu wa kuthamini. Kuna muda mtu anaweza akakuruhusu, bana, ukiwa na shida niambie kitu chochote kile, niambie chochote kile. Sawa sawa? Yaani wewe ukiwa na shida yoyote niambie. Usiogope kabisa kuniambia. Ukiwa na tabu yoyote niambie ndugu yangu. Sasa wewe tena hiyo stake kama chance. Mafuta ya taa ndani kwako yameisha, mafuta ya kupikia ndani kwako yameisha, basi tayari ushampigia simu. Ndugu yangu, da mafuta nimeishiwa, atakuchoka mapema. Na hiyo pia unajivunjia heshima. Usiwe ni mtu mwenye kuombaomba mara kwa mara. Yaani mtu kakupa ruhusa. Sisi kuna watu walillahi alhamdu hapa hapa tunapoishi alhamdulillah, kuna mtu anakufuata kabisa na kulazimisha, bwana shekhe, please, kitu chochote utakachotaka please naomba niambie. Chochote utakachotaka, kama mtoto wako ataumwa, wewe mwenyewe utapata tatizo lolote, niambie, usiogope. Lakini sasa kutengeneza hali ya heshima, humwambii. Kwanza ukishakuwa na hali ya kuwa mambo yako umeyarahisisha kwa watu, cha kwanza watu watakuchoka. Jambo la pili, akili yako itakuwa inategemea watu sana. Sawa sawa, eh? Umepatwa na changamoto kidogo, akili yako haitowaza kuweza kuja na njia gani ama kutafuta sulhu ya kitu kile kuweza kukisolve, isipokuwa mentality na akili yako itakuwa inawaza sasa, nimpigie simu yule, nimwambie, nimuingie kwa mbinu gani ili nimwambie. Hii inakuwa inakushushia heshima. Hadithi hii ina mafundisho mengi sana. Kwa hiyo tujitahidi tusipende sana kuwategemea sana watu. Wazhad fima inda nnas, vipe vinyongo vitu ambavyo watu wanavyo. Yuhibbaka nnas, watu watakupenda. Ila kama kidogo tu tayari wewe umeshaomba, umekwama kidogo tu tayari umeshaomba. Kuna shida ambazo automatically mtu anaweza akakuelezea shida, yes of course, ukamuelewa kwamba bwana mwanangu amelazwa, ama bwana mimi nina kitu fulani fulani hapa, biashara yangu naona wiki hii haijaenda vizuri, hebu niazime, after one week nitakurudishia. Na ikiwezekana mrudishie before one week. Why? Kutengeneza heshima na kutengeneza upendo wa watu. Hakuna mtu ambaye anachukiwa na watu kama mtu ambaye anaombaomba. Umeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo tujitahidi pia kutengeneza status zetu kama Waislamu. Umevaa kanzu nzuri, mwanamke amevaa hijabu nzuri, lakini chumvi imeisha tukakimbilia kwa jirani. Vocha imeisha, kaenda kuchukua simu ya jirani, anaenda kumuomba salio apige. Isiwe hivyo bwana. Unajishushia ile heshima mtu fulani kwamba niombaomba sana. Kwa hiyo hadithi kimsingi na mafundisho mengi hata katika maofisini. Naamini baadhi ya watu ambao wanafanya kazi katika ofisi watakuwa na experience na hili jambo. Ukitaka bosi wako akuchukie, wewe kuwa ni mtu wa mikopo. Kitu kidogo, mamangu kalazwa, naomba mniazime pesa ofisini. Kitu kidogo, sijui nina shida ya kitu fulani, naomba mniazime pesa. Yaani kwamba kwa mwezi wewe Unakwenda kuikopa ofisi karibu mara tatu. Sasa hii hali itakutengenezea chuki kwa watu, itakutengenezea chuki kwa bosi wako, itakuvua pia ile heshima yako. Kwa hiyo linda heshima yako kwa kutoombaomba. Hata sisi mashehe zetu tungekuwa tunaombaomba kitu kidogo tu, ampigia mtu simu, ah, sasa mwanangu, mimi leo mwanafunzi wangu leo hela mafuta mimi sina kazini, leo nitakwenda kwa kubolti leo, naomba nisaidie basi kijihela. Yaani kwamba mtu anaweza kusaidia for the first time, siku ya kwanza mtu atakusaidia, siku ya pili atakusaidia, siku ya tatu atakuchoka. Eleweka vizuri eh? Kwa hiyo tusitengeneze hali watu wakatuchukia kutokana na, jitahidi uweze kuiprotect shida yako, lia na shida yako, pambana na tabu zako. Kuna mambo ambayo mtu anaweza akaya expose na akaomba msaada kwa watu, lakini kuna vitu vingine hebu jaribu kupambana navyo. Hujala jana, komaa, inawezekana jioni Allah atakupa chakula. Lakini kidogo tu ukajisikia njaa kidogo, unaenda kukaa kwa mwenzako, subiria, si tabia nzuri. Kwa hiyo hadithi ina mafundisho mengi. Izhad fi dunya, ipe mgongo, ipuuze dunia, yuhibbaka Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda. Wazhad fi ma inda nnas, na vipuuzie, vipe kinyongo, vipe mgongo vile ambavyo walivyokuwa navyo watu, usiwe mwenye kutamani tamani, mwenye tamaa tamaa. Yuhibbaka nnasu, watu watakupenda. Hadithi hiyo ni hasan, rawahu Ibn Majah, ameipokea Ibn Majah wa ghairuhu bi asanid hasana, kwa asnad ambayo ni hasana, kwa maana hii hadithi ni hasan. Tamam. Tunakwenda katika hadithi nyingine, la dharara, la dharara wala dhirara. Hadithi hii ambayo inazuia madhara na kutodhuriana. Hadithi namba 32.
Kusema kwamba hadithi ni hasan ndo ni vipi yani sijapaelewa hapo.
Hivi ni viwango vya hadithi kuweza katika kuisahihisha. Kuna hadithi ambayo ni hasanun sahih, kwa maana kwamba hadithi hii yani imepata daraja la hasan. Sawa sawa, ni viwango katika kuipambanua hadithi, yani daraja za hadithi. Sijui unanielewa eh? Kwamba hadithi hii wanachuoni wameipa level ya hasan, hadithi hii wanachuoni wameipa level ya dhaif, kwamba hadithi hii ni dhaif. Hadithi hii wanachuoni wameipa level ya hasanun sahihun, kwa maana ni hasan pia ni sahih. Kwa hiyo hizo ni daraja ya kuweza kuzijua hadithi. Naeleweka vizuri?
Okay, nimeelewa.
La dharara wala dhirara, hakuna madhara wala kudhuriana. Tamam, hakuna madhara wala hakuna kudhuriana, hakuna madhara wala kudhuriana. One minute, najibu message ya mtu. Alright. Kutoka kwa Abi Sadi Said Saadi bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, sahaba huyo, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la dharara wala dhirara. Sawa eh? La dharara wala dhirara, hakuna, si ruhusa. La, hii ni lamu nafia. Hii inaonyesha kukanusha kwa kitu fulani, si ndio? La dharara wala dhirara. La dharara, hakuna madhara, hakuna kudhuru. Si sheria kudhuru au si sheria kufanya madhara, wala dhirara, wala kudhuriana. La dharara, hakuna kufanya madhara, hakuna madhara katika dini, wala dhirara, wala kufanya nini, wala kudhuriana. Hapa kivipi? La dharara inaweza ikaingia kwa mtu binafsi, hakuna kujifanyia madhara, mfano kujinyonga, kujiua, Kujichoma kisu, kunywa sumu, si ndio? Kufanya madhara ya aina yoyote, iwe kwa nafsi yako ama kitu. Hapa pia inaweza ikarudi pia tafsiri la dharara, hakuna kufanya madhara ama hakuna madhara, kwa maana dini hairuhusu mtu afanye kitu ambacho kina madhara. Mfano, daktari amesema kwamba wewe kwa afya yako hii huwezi kufunga Ramadhani. Wewe ukafunga Ramadhani hivyo hivyo kwa kusema kwamba mimi nataka nipate thawabu, unaingia katika makosa, kwa sababu utakachokifanya kile kitafanya nini? Kitakupa madhara. Kwa hiyo la dharara, hakuna kufanya kitu chenye madhara, sawa sawa, eh? Au hakuna kujifanyia madhara, sawa sawa, nimeeleweka vizuri eh? Au hakuna kujidhuru, au hakuna kudhuru kitu chochote. Naeleweka? Daktari amekwambia hutakiwi kufunga kwa muda wa miaka 2. Wewe ukasema mimi nafunga hivyo hivyo kwa kuwa napenda sana Uislamu na nataka thawabu kwa Allah. Wewe umefanya madhara na unapata dhambi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani Suratul Baqara, wala tulku biaidikum ila tahluka, msijiingize ama msiziingize nafsi zenu katika kuziangamiza katika maangamivu, si ndio? Kwa hiyo la dharara, hakuna kufanya kitu chenye madhara, ama sheria ya Uislamu haijaja kumfanya mtu apate madhara. Mfano mwingine tu, ukajiua, umejipatia madhara, na hukumu ya mtu ambaye amejiua ni hukumu mbaya sana, si ndio? Lakini pia ukanywa sumu, kujifanyia madhara, si ndio? Ukajichoma sehemu ukatoka damu, umejifanyia madhara, haifai. Naeleweka vizuri eh? Ndio maana leo Uislamu kwa kuwa umekuja kuzingatia hii hakuna kufanya madhara ama hakuna madhara, maana yake mtu akiwa anaumwa anaweza akaswali akiwa amekaa, kama hawezi akiwa amekaa anaweza akalala, hawezi akiwa amelala aswali kwa kuashiria macho. Naeleweka vizuri eh? Uislamu haujaja kukwambia kwamba unaumwa lazima tu usimame. Hapana. Kwa hiyo hakuna kufanya vitu ambavyo vitakupa madhara. La dharara ina tafsiri nyingi sana. Sijui kama nimeeleweka au nirudie tena. Mmoja awashe mic. Nimeeleweka au nirudie tena? La dharara tafsiri yake mmeipata?
Ndiyo, nimeelewa.
Wala dhirara, na wala hakuna kufanya madhara kwa wengine.
Tumeelewa.
Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo hakuna madhara wala hakuna hairuhusiwi kufanya madhara kwa wengine. Maana yake ni kwamba usiwadhuru watu wengine. Kama ni mwalimu, usichape mwanafunzi kiasi kwamba mpaka ukampa homa. Usichape mwanafunzi mpaka ukamuumiza. Hayo ni madhara, unampa mtu madhara. Sawa sawa. Kama ni mzazi, usimchape mtoto wako kiasi kwamba mpaka akawa anatoka damu puani. Sio hivyo. Usimfanye mtu awe kama mtumwa, usimpatie mtu madhara. Sijui naeleweka vizuri. Uislamu ni moja katika, yani ni dini ambayo imekuja kuleta ustaarabu sana wa mwanadamu. Hakuna dini ambayo inazingatia usalama wa mwanadamu kama Uislamu. Hakuna kufanya madhara wala kudhuriana. Wewe usimdhuru mtu mwingine, si ruhusa. Sheria haikuruhusu uweze kufanya hivyo, na utakapofanya hivyo ujue kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuhukumiwa juu ya hicho ambacho ulichokifanya. Why? Kwa sababu umekeuka sheria ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo tusifanye vitu ambavyo vina madhara kwetu. Hauwezi wewe kuswali ukiwa umesimama, kaa. Daktari amekwambia kwa kuwa sasa hivi wewe unanyonyesha mtoto utampa madhara, ndio inarudi hapa wala dhirara, usimfanyie mtoto madhara. Mtoto umeambiwa kwamba unatakiwa ule vyakula vyenye afya ili mtoto aweze kunyonya vizuri na apate afya iliyokuwa imara. Wewe unasema mimi nataka nifunge hivyo hivyo, manake unapata madhambi ya la dharara wala dhirara. Mtoto anyonye miaka 2, daktari amekwambia hivyo, wewe unasema mimi mwanangu namnyonyesha mwaka mmoja tu.
Akiwa na afya duni unaingia katika wala dhirara. Naeleweka vizuri eh? Daktari amekwambia bwana, wewe kwa kuwa umepata operation kwa kipindi hiki, kwa muda huu hutakiwi kupata mtoto mpaka baada ya miaka 3. Wewe unasema Uislamu umesema tujazane kwenye dunia. Unaingia katika madhara kwa sababu unajidhuru wewe mwenyewe nafsi yako. Na ndio maana siku ile nikasema dini inatazama vitu hivyo viwili katika kuhukumu sheria. Sheria ya kwanza ni fil kitabi was sunna, kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amesema nini, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema nini, right? Lakini sheria ya pili ni kwamba madaktari, watu wa wataalamu wa afya wamesema nini? Wataalamu wa afya wamekuambia kwamba kwa sasa hutakiwi kuoga maji ya baridi, kwa sasa hutakiwi mwili wako sehemu hii ambayo ina kidonda tumeifunga bandage, hutakiwi kupitisha maji. Wewe unasema kwamba nataka niswali hivyo hivyo na natawadha hivyo hivyo, nataka niswali na maji yanatakiwa yapite. Hapana, sheria imekuja kukupa almashu, kuweza kufuta katika hizo nini hofu mbili, kufuta kufanya mashu ama sheria imekuja kukuelekeza jinsi ya kutawadha ukiwa katika hiyo hali. Lakini unasema kwamba mimi nataka niligandue ili dude kidonda, kama kitakuwa chenyewe tu, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Hakuna mfumo wa hivyo, hakuna kufanya kitu chenye madhara na hakuna kudhuriana. Wewe usimdhuru mtu mwingine, sawa sawa, na wewe usifanye pia kitu ambacho kitakupa madhara. Tamam. Nafikiri hayo ni maelezo tu mengine ya hadithi. Twende katika hadithi namba 33, asasul qada'u fil Islam, msingi wa kuweza kufanya qadha katika Uislamu. Tamam, anasema an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, hadithi kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yao hao wawili, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, qala, amesema law yu'ta nnasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'uhum lakin albayyina ala almudda'i walyaminu ala man ankara. Hii ni hadithi ambayo misingi ya kupitisha qadha, kwa maana qadha ni sheria ama kupitisha hukmu katika Uislamu, misingi yake ipoje? Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kupitia hadithi hii ambayo imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie na baba yake, anasema lau yu'ta nnasu bida'wahum, lau watu wangepatiwa haki zao ama wangepatiwa vitu kutokana na yale madai yao, sawa sawa, eh? Yale madai yao, lau kwamba watu wangepewa kutokana na madai yao, yani wangepewa labda stahiki zao kutokana na madai yao, sawa eh? Laddaa rijalun amwala qaumin, basi wangelidai watu mali za watu wengine, wadimauhum, na damu zao pia. Nitakuja nielezee inakusudia nini eh? Lakini albayina, lakini inahitajika ushahidi, ala almudda'i, kwa yule mwenye kudai, walyaminu ala man ankara, na kiapo kwa yule mwenye kupinga madai. Hadithi hii inakusudia nini? Lau yu'ta nnasu bida'wahum, lau watu wangepewa vitu kutokana na yale madai yao. Mfano wewe labda mtu kakupiga kofi ama unasema umedhulumiwa kiwanja, ukaenda tu ofisi za serikali ama ukaenda kwa kadhi ukamwambia kadhi, mimi mtu fulani amenidhulumu kiwanja. Basi yule kadhi naye anyanyuke aseme nenda kakichukue kiwanja chako kuanzia sasa hivi. Wapi amekudhulumu? Kuanzia hapa mpaka hapa. Okay, chukua hiki kuanzia sasa hivi cha kwako. Lau yu'ta an-nasu bid'awahum, lau watu wangekuwa wanapewa haki zao sawa sawa, wangekuwa wanapewa vitu kutokana na madai yao, kwamba mtu umekwenda tu pale kwa kadhi ama kwa mwanasheria ama kwenye ofisi za serikali ama na kadhalika, umeenda kulalamika juu ya kitu fulani, kwamba wewe ukaenda tu bidawahum, ukaenda tu kuelezea maelezo yako, basi ukapewa kile kitu, ukapewa haki yako. Laddaa, basi kwa mfumo huu kama ndio ingekuwa hivi, laddaa, basi watu, laddaa rijalun, sawa sawa, basi watu wangelidai amwala qaumin, watu wangedai mali za watu wengine, wadimauhum, na pia damu zao, kwa maana kwamba walipiwe fidia, kwamba huyu amenipiga kofi, huyu amemuua mtu fulani. Lakini sasa kwa nini haifanyiki hivyo? Lakini albayina, lakini inahitajika ushahidi alal muddai, kwa yule mwenye kuleta malalamiko, kwa yule mwenye kuleta mashtaka, kwa yule mwenye kudai. Ndio maana leo mwanamke akienda kudai talaka kwa kadhi, kadhi atahitaji ushahidi. Leo mwanamke akitaka mirathi kwamba hii nyumba ni kwetu, ni kweli tumetengeneza wote, tumejenga wote, ni kweli, tutahitajia ushahidi kwamba katika hii ndoa mmeishi muda gani, katika hiki kipindi mlifanya nini, wewe umechangia asilimia ngapi, umepata watoto wangapi, huyu naye umemkuta akiwa vipi na sasa hivi yupo vipi. Hatuwezi tukakupatia nyumba kwamba wewe umekwenda kwa chief kadhi, bwana mimi tumeachana na mume wangu na mimi nataka ile nyumba tugawane pasu kwa pasu. Yani sheria ikwambie tu haya, wewe nyumba nenda kakae vyumba vitatu naye. Hapana, tutahitaji albayinatu ala almudda'i, tutahitaji ushahidi kwa yule mwenye kufanya nini, kuleta malalamiko. Walyaminu ala man ankara, na pia sheria itahitaji kiapo kwa yule mwenye kuyakataa yale malalamiko ya mwenye kudai. Naeleweka vizuri eh? Hii lakini ni sheria za Uislamu, jinsi sheria za Uislamu zinavyopita. Kwa maana mtu amekataa, atahitajia afanye kiapo. Sheria zipo za kufanya kiapo. Naeleweka vizuri eh? Kwamba hichi kitu kweli mimi sijafanya, sijaua ndugu yao mimi. Lakini kama sheria ingekuwa kwamba bwana huyu ameua ndugu yangu, haya na wewe muue ndugu yake, sio hivyo. Lakini ulete ushahidi, ubainifu, bayana kwa hayo malalamiko unayoyasema. Hadithi imeeleweka? Hadithi hii imeeleweka? Tamam, nafikiri kimya pia ni jibu la
Naomba Ustadh, naomba urudie tena hii hadithi
sehemu gani nirudie? Nirudie sehemu gani?
yote ile kuanzia hapo lau yuta nas.
Haya. Lau yu'ta an-nasu bida'wahum, lau watu wangepewa haki zao kutokana na madai yao, laddaa rijalun, basi watu wangeomba ama wangedai amwala qaumin, mali za watu wengine, wadimauhum, na nini, na pia damu. Damu maana yake sio unywe damu, ama sio kwamba damu imekusudiwa nini, maana yake kwamba mfano mtu anakwenda kupeleka malalamiko katika ofisi za Kiislamu kwamba huyu labda mimi alinipiga kibao, ama aliua ndugu yangu, ama alinikata sehemu, si ndio eh? Kwa hiyo maanake sheria si inasema kwamba aliyeua naye auawe. Kwa hiyo kama ingekuwa hivi kwamba mtu anapeleka malalamiko kwa kadhi, bwana huyu mimi ameniulia ndugu yangu, kadhi naye tu anyanyuke aseme muue naye ndugu yake, sheria isingekuwa hivyo. Kwa hiyo dimauhum maana yake na damu zao, kwa maana katika kulipiza kisasi. Narudia tena, lau yu'ta nnasu bida'wahum, lau watu wangekuwa wanapewa haki zao kutokana na yale madai yao, ladaa, basi wangelidai rijalun, watu, amwala, mali, qaumin, za watu wengine, warudishiwe, kwa maana kwamba bwana huyu kanidhulumu 5,000 yangu, basi kadhi naye anyanyuke pale pale, haya mpe 5,000 yake, chukua 5,000 yako. Singekuwa hivyo. Yani kama ingekuwa watu wanafanya hivyo, Wadimauhum, pia na damu zao, kwa maana kwamba watu pia wangekuwa wanaomba damu za watu wengine wafanyiwe kisasi, kwa maana kifanyike pale kisas, mtu kamuua ndugu yake naye auliwe pale. Lakini sheria haijaja hivyo. Sheria imekuja lakinil bayina. Sheria sasa imekuja kuweka wazi ya kwamba lakinil bayina, lakini itahitajika ushahidi. Bayina ni ushahidi, sawa sawa, eh? Alal muddai, kwa yule mwenye kutoa yale malalamiko. Walyaminu, na kiapo, ala man ankara, kwa mwenye kukataa yale malalamiko ya mwenye kudai haki yake. Ndo mfano leo labda wewe umedhulumiwa pesa yako, sawa sawa, eh? Wasema umedhulumiwa labda mathalan umedhulumiwa milioni 1, ulimkopesha mtu, uende tu kwa chifu kadhi ama kwa kiongozi wa sheria za Kiislamu, akasema bwana, mimi huyu kaniibia pesa zangu. Chifu kadhi ama hakimu hatoweza kufanya hukumu pale pale mpaka ulete ushahidi. Na ushahidi wa sasa hivi, ushahidi wa sasa hivi lete maandiko, mlikopeshana lini na kwa misingi gani, dokumenti ziko wapi. Unasema umedhulumiwa kiwanja, hebu tuonyeshe wewe hati za kiwanja chako, ulinunua mwaka gani, mwenyekiti alikuwa nani, jina la mtaa. Tutahitaji tuweze kupata ushahidi kwa kuwa wewe ni mlalamikaji. Lakini kwa huyu ambaye anayelalamikiwa naye akakataa, sheria inamhitaji afanye kiapo. Lakini kumbuka hizi ni sheria za Kiislamu. Sasa hivi kwa kuwa hatuishi katika sheria za Uislamu, maana yake serikali pia ina ile hali ya kukata rufaa, si ndio eh? Kwa hiyo hapa najaribu tu kuelezea kwamba yani sheria inatakiwa ziwe vipi. Wewe huwezi tu ukakurupuka ukaenda mahakamani, mimi nimemkopesha mtu fulani milioni 1, halafu naitaka milioni 1 yangu. Hakimu akakurupuka kwamba muiteni, haya wewe rudisha milioni 1. Hapana, hakimu atahitaji mashahidi, hakimu atahitaji maelezo kutoka pande zote mbili, atahitajika aweze kutafutwa pale mashahidi, aidha upande wa serikali, kama kweli wewe ulimkopesha huyu ama wewe mashahidi wako kwamba wewe ulimkopesha pesa na yeye mwenyewe kama atakataa, basi wewe una haki ya kukata rufaa. Kwa hiyo najaribu kuelezea kwamba sheria inatakiwa iwe vipi, sheria inatakiwa iwe vipi, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi. Na Fatma, hebu uliza swali lako, sijakuelewa. Ndio mjuzi wa mambo yote.
Ndio mjuzi wa mambo yote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Nauliza, mbona hapa aseme wadimauhum, wadimauhum, hiyo dimauhum na damu ina tofauti vipi?
Kwa sababu ni wingi na umoja.
Ni wingi na umoja.
Oh, kwa hiyo hiyo wadimauhum ni wingi wa damu. Okay.
Tamam, twende katika hadithi namba 34. Hadithi 34 anasema izalatul munkar faridatun islamiyya muhkama, kuondosha munkar, uovu, sawa eh? Ni faradhi ya Kiislamu, ni faradhi ya hukumu ya Kiislamu. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qal, amesema, siwezi kutafsiri jina la sahaba eh? Yani leo wewe jina lako Halima, Halima binti Abubakar, tukasema kwamba Halima binti Abubakar ni hivyo hivyo ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yaqul, akisema man raa minkum munkaran, yeyote miongoni mwenu atakayeona munkar, falyughayyirhu biyadihi, basi auondoe munkari huo kwa mikono yake ama mkono wake. Fa in lam yastati, kama hawezi kuondosha kwa mkono huo munkar, fabilisanihi, basi aondoshe kupitia ulimi wake. Fa in lam yastati, kama hawezi kuondosha kwa ulimi, fabiqalbihi, basi achukie kwa moyo.
Wadhalika, na kuchukia kwa moyo, adhaful iman, kwa maana kwamba ni udhaifu katika imani, ni udhaifu wa imani. Naeleweka? Man raa minkum munkaran, man raa, yeyote atakayeona. Na hapa hadithi, unajua hadithi hizi zinakwenda pia kwa kipindi, yani namna ya kuzitafsiri zinakwenda pia na nyakati. Sasa hivi munkari mwingi inawezekana usiuone kwenye, usiusikie, lakini ukaona. Kwa hiyo tunaweza tukasema yeyote mwenye kuona au kusikia, sawa sawa. Inawezekana ukaona usisikie, lakini inawezekana ukausikia ukauondosha, si ndio? Kwa hiyo yeyote mwenye kuona uovu, uovu ukauona barabarani, uovu ukauona kwa watu, si ndio eh? Ukaona watu kwamba wanafanya makosa, sawa, watu wanafanya makosa, basi sheria inakwambiaje? Falyughayyiruhu biyadihi, basi aondoshe uovu huo kwa mkono wake. Umeona katika network mtu kajiposti picha zake amekaa uchi, tumia mkono wako kutype pale. We bwana, vipi, mbona unaposti picha zako hivi, inakuaje? Wewe kwani unajiuza ndugu yangu au vipi? Sawa eh? Tumia mkono wako kuweza kuondosha kile kitu. Usione uovu na ukaunyamazia tu. Labda mtu atakapokuwa kiburi unaachana naye. Kwa hiyo man raa minkum munkaran, yeyote miongoni mwenu atakayeuona au kuusikia pia uovu, falyughayyiruhu biyadihi, au uondoshe kwa mkono wake. Umeona kitu katika social media, mtu anaposti posti picha za ajabu ajabu, tumia mkono wako kumblock. Hiyo ndo kuondosha, si ndio? Ondosha kwa kumblock, piga block, usione tena zile status zake. Ama hutaki kublock, anza kumpa dawa. Bwana ndugu yangu wewe, naona jina lako kabisa pale la Kiislamu Aisha, kwa nini unaposti vitu kama hivi? Kwa nini unaposti muziki? Kwa nini usingeposti Qur'an? Ama kwa nini usingekaa tu pengine ukawa unafanya vitu vya msingi na vya kheri kwa wakati huo ambao umeutumia kuweza kufanya hivi vitu? Kwa nini usingefanya mambo mazuri? Kwa hiyo hapo umefanya nini? Umeuondosha munkari ule kwa kutype. Hadithi hii inaweza ikatafsirika pia hata kileo. Unajua bwana, uzuri wa Uislamu ni kwamba yani Uislamu upo tunaweza updated, si ndio eh? Ama upo yani katika vision ya sasa hivi. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo atakayeona munkari auondoshe kwa mkono wake. Wakuta watu pale wanatukana, akamwambia yeye, jamani, sikizeni bwana, jamani fanye ndio eh? Fa in lam yastati, kama hawezi kuondosha kwa mkono, fa bilisanihi, aondoshe kwa maneno. Ndo hapo umekuta mtu kaposti vitu vya kipumbavu katika mitandao, unaona kutype utachelewa, unamwendea hewani. Wenyewe wanasema unamvutia waya, si ndio eh? Fa in lam yastati fa bilisani, kama hawezi kutype, kuondosha uovu ule kwa mkono wake, basi atumie ulimi wake. Unamvutia waya, wewe bwana sikiliza bwana. Ukhti, salamu alaykum. Salama kwema. Sasa ndugu yangu umeposti vitu gani? Mbona unatudhalilisha? Vitu gani ulivyoposti? Sinaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo fa illam yastati fa bilisanihi, kama hawezi kuondosha kwa mkono wake, aweze kufanya nini? Kuondosha kwa ulimi wake, kwa maana azungumze. Na kuondosha madhambi kwa ulimi ndio huku kuzungumza, kutoa nasaha. Jamani, msifanye hivi, mimi hili jambo hapana, si Uislamu, siwezi kuwaunga mkono. Si inaeleweka vizuri eh? Watu wasiwe wanakaa tu wanaona ovu ovu, alafu unakaa tu unauchunia. Usichune. Eti kwamba shoga yako anapost birthday amevaa vaa uchi alafu nawe una support. Hapana, usisupport madhambi, usisupport madhambi. Fa in lam yastati' fa biqalbihi, na kama hawezi kuondosha kwa nini? Kwa ulimi wake, basi fa biqalbihi, basi achukie kwa moyo. Wadhalika, lakini huko hicho kitendo cha kuchukia huko kwa moyo, adhafu imani, ni udhaifu wa imani. Wewe umeshindwa nini kumchana mtu ukweli? Bwana wewe, ukhti wewe, Fatma wewe mbona sasa hivi unakuwa hivi? Yaani wewe kwa nini sasa hivi uingii darasani? Wewe Raima, kwa nini sasa hivi wewe Qur'ani yako imekuwa vibaya sana? Inakuwaje wewe mzembe sana inaonekana? Mchane mtu ukweli, usimwekee sana hali ya huruma huruma.
Ukhti Mwaka Salim, kwa nini sasa hivi wewe Qurani yako unasoma vibaya sana, inakuwaje? Hebu acha uvivu bwana, acha hizo bwana. Sio hivyo bwana, kama vipi mimi nitavunja urafiki. Naeleweka eh? Mchane mtu ukweli. Sio kwamba unamnyamazia kwamba haya Mungu ataenda kukuhukumu mwenyewe. Hapana, utaenda kuhukumiwa wewe nyote. Labda kama mazingira yawe kwamba hapa kusema inakuwa changamoto. Mfano tu katika masala ya kisiasa, unaona kwamba kiongozi labda anafanya mambo ya kitawaghuti, kiongozi anadhulumu watu, anafanya nini, unahisi kwamba hapa nikizungumza nitakuwa nimepoteza uhai wangu, basi chukia kwa moyo. Lakini kuna madhambi mengine ambayo ni ya kawaida sana, mtu anaweza akazungumza, akaeleza, ukamueleza, bwana wewe ukhti, usifanye haya unayoyafanya, usisambaze fitna, usifanye hivi na vile, sawa eh? Lakini wengi wenu hapa mnahifadhiana kweli kweli yani. Mimi namuogopa. Wamuogopa nini? Mimi sitaki kumfuatilia mambo yake, atajua mwenyewe. Nini wewe si Muislamu mwenzako, acha hizo bana. Kwa hiyo inshallah iwe hivyo. Hadithi hiyo ndio ambayo inshallah inatupa destination ya leo kuweza kufikia hapa. Inshallah kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuendelea katika hukukul ukhuwa fil Islam, haki za udugu. Hapa sasa inshallah nitakuja kuwakusa wafanyabiashara. Wala yabi'u ba'dhukum ala bai'i ba'dhi. Teja wangu ya njokuzi ya nyanya. Nyanya zangu mimi zipo za jana kabisa. Hii mboga ni fresh kabisa, hii fresh from the market. Viatu vyake huyo anavitoa Dubai, mimi navitoa sijui Marekani. Kwa inshallah kesho biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakuja kuzungumzia hukukul ukhuwa fil Islam, na tutakuja kuyaona mengi ambayo yenye faida yaliyoelezwa katika hadithi hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna yeyote mwenye swali kwa haraka haraka tuwahamie katika somo la tafsir. Kuna yeyote mwenye swali?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa umesema la dharara wala dhirara, hakuna kudhulumu wala kudhulumiana. Sasa kwa mfano sasa umpata
Sijasema hivyo, sijasema hivyo, sijasema hivyo, sijasema. Sijasema hivyo. Sijasema kudhulumu, kudhuru.
kudhuru, hiyo kudhuru ya. Sasa kwa mfano umpata mtu pengine akona yuko HIV positive na ukakubali akuoe ama umuoe, vipi amata?
Kwani madaktari wanasemaje? Wanasemaje madaktari?
Kama mtu yuko positive, yani according to madaktari huo wanasema usiambukizwe. Na sasa kama mwenyewe ndio umeridhia,
Bado hujanielewa. Madaktari wanasemaje kuishi na mtu mwenye ukimwi na wewe huna huo ukimwi? Watu wanasemaje madaktari, inafaa haifai?
Sasa itafaa vipi wakati atakuambukiza?
Wewe usizungumze kutokana na mawazo yako.
Ni mume wako
Mimi nataka nijue madaktari wanasema unaweza kupata ama hauwezi. That is my question.
waweza kupata
Kama unaweza kupata usifanye. Lakini wewe madaktari wako nafikiri hawajakueleza vizuri. Ngoja nikueleze madaktari wangu mimi sasa. Unaweza ukaishi na mtu mwenye maambukizi kutokana na madaktari thika. Unaweza ukaishi na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, sawa, kwa kufuata sheria na kanuni zilizowekwa. Kwanza, wakati wa kufanya ile jimaa. Sasa hapa nakupa elimu sasa, maana wewe madaktari wako wawe madaktari feki. Ukiwa unafanya kile kitu, wenyewe madaktari wanapendekeza kwamba sijui nitumie lugha gani, yaani iwe prepared kweli kweli, iwe prepared kweli kweli. Nikisema prepared unaelewa eh? Yaani iwe imeandaliwa kiasi kwamba sehemu ambayo utakayopita kusiwe na mikwaruzo. Hatua ya kwanza hiyo, kwa maana kusipatikane mikwaruzo. Hatua ya pili, Usishare kitu ambacho kilichotoka kwake kutoka katika mwili wake, nikizungumzia damu, sawa sawa, eh? Nikizungumzia sindano, nikizungumzia pengine ametumia kiwembe ambacho kinaweza wewe yeye pengine kilimkata na wewe wale bakteria wanaweza wakakuingia ukijikata. Ah, we bana umesoma haya mambo shuleni bana, hebu acha hizo bana. Umesoma, unaweza ukaishi na mtu mwenye virusi vya ukimwi.
Ndiyo nimesoma, lakini kama unielewa swali langu. Ustadhi, uishi kabisa na mume ama mke ambaye yuko positive mpaka muzae?
Inawezekana, madaktari mbona wamethibitisha hiyo, watu wanaweza wakaishi isipokuwa kwa kufuata zile taratibu. Ila sikiliza sasa, da ma yaribuka ila mala yaribuka, sawa sawa, eh?
Risk.
Fanya kile ambacho kinachokupa uwazi wa moyo, usifanye kinachokutia mashaka. Tumesoma ya hadithi, si ndio? Eh? Kwa kama unahisi kuna mashaka, na unajua maumbile pia ya wanadamu yametofautiana. Kuna mwingine maumbile yake, maandalizi yake, inawezekana mkatumia hata dakika 45 50 bado unamfanyia preparation na kitu kisiwepo, si ndio? Eh? Kwa hiyo inawezekana ikaingiza katika madhara ya namna fulani ya mchubuano na kadhalika. Naeleweka vizuri? Lakini kama maumbile yenu, lakini hii inatakiwa sana watu waende wakapata ushauri wa kidaktari. Kama maumbile yenu ni ya kawaida na inawezekana watu wanaishi, mbona watu tumewashuhudia miongoni mwa ndugu zetu wanaishi huu mwaka wa 10, mwanamke hana mwanaume anao, mwanaume hana mwanamke anao, na wanaishi vizuri kufuata zile sheria na taratibu zilizowekwa. Lakini Uislamu unakuruhusu wewe ukaacha kitu ambacho kinakutia mashaka, kwamba unahisi hapa kabisa nikifanya hivi naweza nikaanili. Kwa nini ufanye kitu ambacho kinakutia mashaka? Unaacha. Sio, inaeleweka vizuri? Kwa hiyo
That's my point.
watu ambao wanaishi katika msingi huu wasifanye kitu chochote mpaka kwanza wakapata utaalamu wa kidaktari. Madaktari wapo na wamethibitisha ya kwamba watu wanaweza wakaishi bila shaka, wanakupa tu zile condition na yule mwathirika anapewa dawa kwa ajili ya kumaliza zile nguvu za wale bakteria ambao wanakuwa wanashambulia katika mfumo ule wa damu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala tukinge na maradhi haya, maradhi ya udhalili. Mwingine mwenye swali? Kuna mwingine mwenye swali tofauti na hilo? Tamam, nashukuru na narudi baada ya muda mchache kwa ajili ya somo la
Na swali kwa hii hadithi ya mwisho hapa uliposema, hebu nifafanulie kidogo hapa uliposema kwamba kama huwezi kuyakataza hayo maswala kwa mkono, uyakataze kwa ulimi, na kama si kwa ulimi ni kwa moyo. Hapa kwa moyo sijapaelewa vizuri.
Kwa moyo unachukia. Manake kwa moyo manake unachukia.
Wachukia tu.
Unachukia tu.
Okay.
Yeah. Manake unachukia kitu ambacho kinachoendelea. Mfano, huwezi wewe kumface mtu moja kwa moja kutokana na heshima yake, ama unahisi ukimwambia anaweza labda akakufukuza kazi ama kutengeneza uadui. Sawa sawa, kuna hali mwanadamu lazima atumie akili katika kuyatatua makosa. Mfano, bosi wako wewe, bosi wako, sawa eh? Huwezi ukamfuata moja kwa moja kumwambia kwamba nanilii bwana bosi, unachokifanya hiki ni dhulma na nini. Unahisi kabisa utaharibu ugali. Kama mazingira ya kwanza kuondoa kwa mkono madhara yale huwezi. Cha pili, huwezi kuzungumza kutumia ulimi wako, inawezekana ikatokea mazingira fulani, basi wewe chukia kile kitu. Yaani akikifanya kile kitu wewe unachukia. Ingawa hii ni hali ya mwisho kabisa katika kukataza, yaani ni udhaifu sana. Lakini kama unaweza mtu, kama unaweza kuchukia, kama unaweza kuondosha huo ubaya kwa mikono na kwa ulimi, fanya hivyo, inakuwa bora zaidi kuliko kuchukia, kwa sababu ukichukia kama unasusa fulani. Kwa kuna mazingira ambayo
Maanake sasa ukisema wamchukie useme unyamaze, alafu yani kutakuwa na kama
unanyamazia ule, sio mchukie mtu, unanyamazia ule uovu wake unauchukia, kwamba huyu mtu labda anasikiliza kitu fulani ama anafanya madhambi fulani, unachukia kile kitu.
eh.
Yaani moyo wako haupo happy. Mfano mtu labda anaweka status za music kila siku, umeshindwa kumblock kutokana na uhusiano wenu, umeshindwa kumfanya nini kutoka, umeshindwa kumweleza kwa kutype, umeshindwa kumweleza kwa kumpigia simu, basi mhaidi usione status zake. Ndio hali ya kuchukia. Maana kuchukia sio tu kwamba uchukie alafu unaacha, mhaidi usione status zake akiwa anapost.
Okay.
Yaani mimi napendaga sana niwashambulie watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii vibaya. Inshallah nawashukuru, narudi sasa hivi kwenye swala la tafsiri inshallah. Soon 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 soon.
Kadari ya jalali, tukimuasi jalali, tumwa.